Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umezindua mpango wa kifurushi cha bima ya afya kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wa machinga, lengo likiwa ni kuwawezesha wamachinga hao kupunguza gharama za matibabu pale wanapopata maradhi. Mpango huo umekwenda sambamba na utilianaji saini mkataba baina ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya pamoja na Benki ya Yetu na Umoja wa Machinga, ambapo benki itatoa mikopo kuwezesha wamachinga hao kupata kadi za bima za afya. Wakizindua mpango huo, mkurugenzi mkuu wa NHIF Bernard Konga, mwenyekiti wa bodi ya NHIF Anne Makinda na mwenyekiti wa chama cha wamachinga nchini Steven Lusinde wamesema matarajio ni kuwawezesha zaidi ya wamachinga 200 kufaidika na mpango huo.
Ukiugua unaacha biashara, unaenda kuuguza. Ukishamaliza kuuguza, biashara yenyewe ilishakufa na wewe mwenyewe basi. Sasa hata hospitali inabidi si useme uachie hapo uondoke, sijui. Kumbe kinachosemekana hapa ni kwamba tunapofanya kazi hapa, kazi tufanye kazi kama vile tufanye kazi kwa bidii, lakini fikiria kwamba usalama wako, mtoto wangu, mke wangu, mume wangu yupo salama. Nikiugua bwana, ile kadi sunayo, anaweza kwenda mwenyewe, maana zile hospitali ziko zingine mlangoni mwake.
Ukirasimisha kundi hili na sisi hapo hapo nyuma tunakuwa tumepita. Ni mashuhuda sasa hivi kwenye kilimo, wamerasimisha kilimo kupitia ushirika, na sisi kama mfuko tukaanzisha ushirika afya. Tumemwona Mheshimiwa Rais akiona wamachinga sasa nao waingie kwenye mfumo rasmi wa biashara kwa kuwapa mpaka vitambulisho, na sisi kupitia utambuzi huo huo tukasema ni fursa kwetu kuanzisha fao hilo.
Lakini uliona ushuhuda ule pale mama wa Kigoma kwamba yule mwenzetu alipata shida, lakini alitumia zaidi ya milioni 11 kwa ajili ya matibabu. Lakini leo matibabu yale manake kwamba hata hatuombei tatizo, lakini hata sasa hivi tukitoka hapa wale ambao watabahatika kupata kadi basi wataanza kuhudumiwa na mfuko pamoja na hospitali zetu ambazo Mheshimiwa Rais ameendelea kuziboresha katika taifa letu.